Mtazamaji, usiku wa tarehe 11 mwezi huu lilifanyika shindano la kuweza kumsaka yule mlimbwende atakayeweza kuiwakilisha vyema mkoa wa Manyara kaskazini mwa nchi, ambapo takribani washiriki 10 waliweza kushiriki katika shindano hilo. Lakini hii leo hapa tupo na miongoni mwa washiriki ambao wameweza kushiriki shindano hilo, na si mwingine ni Eva Godwin, ambapo tutaweza kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na shindano hilo ambalo tayari limeshapita na lilikuwa limefanyika tarehe 11 ya mwezi huu hapa katika mkoa wa Manyara.
Yes. Mm.
Na mtazamaji, utakuwa nami Salma Haruna kuanzia mwanzo mpaka tamati, lakini kama nilivyokuambia niko na mgeni hapa, tunazungumza naye. Eva, mambo vipi?
Safi, najiona vizuri, yeah.
Unajionaje na hali? Na tunaona unazidi kupendeza, tupe siri ya mafanikio yako.
Amna, ni kujitunza tu kama mrembo. Yes.
Tumeona umeshiriki mashindano haya, lakini hebu tupe sasa, tungependa tufahamu nini sasa lengo la kushiriki mashindano haya. Unaambiwa kila mtu lazima ana lile lengo mahususi ambalo anataka kufikia.
Yes.
Malengo yako hasa ni yapi?
Kwanza urembo ni kitu ambacho nakipenda, ni malengo yangu, yaani siku moja nije kuvaa crown la Miss Mkoa.
Lakini pia tumeona shindano tayari limeshapita, lakini kwa bahati mbaya haikuwa upande wako. Sehemu gani unahisi sasa uliweza kupwaya na pengine kupitia hilo shindano umeweza kujifunza nini hasa?
Kwanza kabisa ni ufupi. Watu ambao nilikuwa nao kidogo kwenye kinyang'anyiro walikuwa ni wamenizidi urefu sana yani. Kwa hiyo nilijitahidi kutafuta viatu yani ambavyo labda naweza hata nikawazidi au tukawa sawa, lakini nikaja nikafeli, yani nilikuwa mfupi sana.
Ndio.
So hata hivyo sijakata tamaa.
Sawa, kuna tetesi ambazo pia kuna watu wanazizungumza kwamba kwenye umisi kuna changamoto mbili tatu ambazo zinatokea.
Mm.
Moja kati ya changamoto ambazo zilikuwa zikihusishwa ama zinahusishwa ni kwamba kuna masuala ya ngono sana.
Mm.
Ili kwa upande wako wewe unalizungumziaje? Umeweza kulishuhudia labda kwenye hili tamasha ambalo wewe umeweza kushiriki?
Hapana, sijashuhudia. Yes, hapana, masuala ya ngono kwa kweli kwenye hili shindano sijashuhudia wala sijasikia.
Pengine labda ulisha kusikia?
Yeah, of course nimesikia kwenye matamasha mengi, nimesikia, lakini kwenye shindano lolote ambayo mimi nimewahi kushiriki sijawahi kusikia.
Sawa, pengine mtazamaji, pengine ni mara yako ya kwanza kumuona Eva na humjui sasa Eva. Eva bwana pia ni mwandishi wa habari, lakini mbali na uandishi wa habari anajihusisha na masuala mazima ya umisi. Sasa leo tunataka tujibie maswali yetu hapa. Anajigawa vipi?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa nashukuru kampuni ambayo nafanyia kazi. Ni kampuni ambayo kwanza inanisapoti, lakini pia inanipa muda wa kufanya kitu ambacho nakipenda, I mean urembo. Yes, lakini pia kampuni hiyo hiyo pia inajihusisha na masuala ya entertainment. Kwa hiyo urembo pia ni moja ya kitu ambacho kipo kwenye entertainment.
Hili pengine ni shindano lako la ngapi kushiriki?
Hili ni shindano, mashindano mengine ambayo nimetoka yalikuwa ni mashindano tu ya kawaida ya mkoa, lakini shindano ambalo hili nimeenda ni shindano ambalo limekutanisha mikoa karibia yote Tanzania. Yes, kwa hiyo ni shindano langu kama la tatu hivi.
Utofauti kati ya shindano hili na mashindano mengine ambayo yaliweza kupita, utofauti uko wapi?
Utofauti ni mkubwa sana, nimekutana na wenzangu ambao kama hivyo ambao nasema ni warefu. Mimi nilikuwa najionaga ni mrefu nazidi mamisi wote, lakini nimefika kule kambini nikakutana na watu ambao wamenizidi zaidi. Yes.
Kuna imani pia ambazo zimekuwa zikijengeka hususan kwa wazazi wetu hawa wa Kiafrika, wakiamini kwamba masuala ya umisi ni masuala kama vile ya kihuni.
Mm.
Wewe kwa upande wako, wazazi wako kwa mara ya kwanza kuambia mimi nina kitu nahitaji kufanya hususan hiki cha umisi, walikuambia nini? Nini leo la kwanza?
Kwanza mimi ni mtoto wa mchungaji. Mara ya kwanza naanza kushiriki mashindano ya urembo, nilikuwa nipo chuo, ilikuwa mwaka 2019. Nilimwambia mama yangu, kwanza mama yangu aligoma. Kwanza mimi mwenyewe sikuwa nahitaji, lakini baadhi ya watu wakawa wananishauri, baadaye nikaja nikapenda. Kwa hiyo nilipopenda mimi mwenyewe binafsi, ikabidi nimwambie mama yangu. Kama nilivyokuambia kwamba mama yangu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, na mimi ni mtoto wa mchungaji. So mama akawa ni hataki kabisa kusikia hayo mambo. Akawa ananifokia hivyo hivyo hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wakawa wananiambia mpe fursa mwanao afanye kitu ambacho anafanyaje? Anakipenda. Kwa hiyo akanibariki hivyo, nikashiriki Miss Chuo 2019, nikashinda. Nikaja nikashiriki Miss Valentine Dodoma pia nikashinda. Hivyo, lakini pia nikashiriki na mashindano mengi ya online pia nikawa nimeshinda.
Kitu gani ambacho wewe kinakupa ugumu sana, unasema yani mimi hiki kitu mpaka siku nikija kukiweza nitanyanyua mikono juu?
Ni kujisimamia mwenyewe. Kujisimamia mwenyewe inamaanisha kwamba sisi warembo kuna baadhi ya mavazi ambayo tunatakiwa kuwa nayo kwenye shindano, unatakiwa upande nalo kwenye stage.
Ndio.
Kwa lazima uwe na maandalizi, lazima uwe na mtu nyuma ambaye anaweza akakusapoti. Kwa hiyo kuna muda yani changamoto, yani unakosa kabisa. Kwa sababu mimi hapa tangu nimeanza mashindano sijawahi kuwa na sponsor yoyote ambaye anaweza akanisimamia. So najisimamia mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto yangu kubwa, yani kubwa sana nikiwa kambini.
Sasa tungependa kufahamu wakati upo katika lile shindano ni kitu gani ambacho kigumu hasa unasema mimi hiki kitu siwezi kukisahau katika maisha yangu yote?
Yaani kigumu.
Kigumu ambacho umeweza kukutana nacho tofauti na mashindano ambayo tayari ulishayapitia.
Designer wangu alitakiwa nitengenezee vazi mapema nitumie. Lakini creativity wear, mavazi ya utamaduni. Lakini mpaka inafika siku ya shindano tarehe 11 hiyo, sikupata, yani sikuwa na vazi la utamaduni ambao tunatakiwa tupite na mavazi matatu. Kwa hiyo vazi langu, afu vazi la utamaduni ndo vazi ambalo linakupa marks kuliko mavazi mengine. Kwa hiyo mpaka inafika siku ya shindano, nimeshafanya maandalizi ya nguo nyingine, nampigia designer nakwambia mimi bado huku, lakini kuna mtu atakutumia mzigo hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza, yani kikanitoa kwenye reli. Yani kwa hiyo baada ya kuanza shindano namna ya yani ya kupanda kwenye stage ya hivyo kuperform, nikajikuta nawaza tu hilo vazi. Lakini namshukuru Mungu vazi langu lilifika mida saa 11, ambapo saa 1 ndo natakiwa nipande kwenye stage.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni changamoto yangu kubwa na kitu ambacho sitoweza kukisahau kwa sababu kilinifanya pia nahisi ni moja kati ya kitu ambacho kimenifanya pia nikaanguka, yani nikashindwa kutimiza.
I say pole sana Eva, pole sana.
Asante.
Unadhani mwisho wa kupoteza shindano hili inaweza ndio ikawa pia ni mwisho wa kutoendelea mashindano mengine ama ndio safari itaendelea?
Hapana, mimi najiamini kwanza. Ehe, mimi ni mrembo najiamini. Nitashiriki mashindano mengine ambayo yanakuja ndani na nje ya Tanzania.
Sawa, kwenye hii tasnia ya ulimbwende, nani ambaye anakuinspire zaidi?
Anayenivutia zaidi ni Flavian Matata.
Na kwa nini yeye?
Kwa sababu ni kwanza ni mrembo ambaye anajituma, lakini ni mrembo ambaye anawasaidia, anafanya kazi za yani anajihusisha na zile issue za kijamii, kutoa misaada kwenye jamii, kwenye vitu, lakini pia ana foundation yake. So napenda vitu ambavyo anavifanya. Yes.
Kwa miaka 3 mbeleni tunamwona wapi Eva katika hii tasnia ya ulimbwende?
Mi nina matarajio makubwa na malengo mengi, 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 mengi. Yeah, so lakini pia na lengo la kuanzisha taasisi yangu. Yaani nimeanzisha taasisi, lakini pia natamani ifike mahali fulani. Yes.
Umezungumzia masuala mazima ya taasisi. Huwa mnasaidia nini hasa kwenye hiyo taasisi yenu? Mnajishughulisha na nini yani kwenye kuwasaidia watu gani?
Ni taasisi ambayo inawasaidia watu wote. Hasa watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Huwa tunatoa elimu kwanza kwa mabinti. Yes, mabinti wale kuanzia umri, wale ambao wanaanza kubalehe, I mean. Yes, huwaga tunatoa elimu kwa mabinti, namna gani wanaweza kuishi, yani tunaelewa mambo ya mabinti, lakini pia tunatoa misaada. Misaada kwenye vituo mbalimbali. Yes, hivyo tu.
Mtazamaji, ni kukumbushe pia na leo bana tumeweza kupata bahati ya kuwepo naye hapa Eva Godwin ambaye alikuwa ni mshiriki wa shindano ambalo liliweza kufanyika tarehe 11 mwezi huu. Tumeweza kuzungumza naye mengi mengi, lakini pia kuna mengine inaweza ikawa ulikuwa huyafahamu, lakini hii leo ameweza kutuambia mengi, lakini pia ameweza kufahamu Eva ni nani hasa na pia anatoka katika familia ipi. Eva, una chochote cha kumwambia labda ule mzazi ambaye hataki mtoto wake hajihusishi na haya masuala ya umisi?
Urembo ni fursa. Urembo ni malengo kama yalivyo malengo mengine. Urembo ni ajira.
Ndio.
Kwa hiyo yani nawaambia wazazi na washauri. Yani ukiona binti yako anakuambia swala la urembo, anataka kuingia kwenye urembo, yani amruhusu. Kwa sababu urembo sio kila mtu aliyokuwepo kwenye tasnia ya urembo ni muuni. Wengine wapo kwa ajili ya malengo yao binafsi. Yes.
Sawa. Sio kila aliyokuwa katika tasnia ya urembo basi ni muhuni.
Na mtazamaji, kufikia hapa mimi nasema sina la ziada, na ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi, lakini nilikuwepo na Eva Godwin ambapo tulikuwa tukizungumzia masuala yake ya ulimbwende na hususan ni kuhusiana na ile shindano ambalo limefanyika tarehe 11 mwezi huu, na kubwa zaidi madhumuni la mashindano haya ni kuweza kumtafuta ule mrembo wa kuweza kutangaza madini ya Tanzanite, lakini pia kutangaza mkoa wa Manyara. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupata taji hilo kama ambavyo imekuwa pengine ni malengo yake kuweza kupata taji hilo, lakini bahati haikuwa upande wake. Mimi kufikia hapa nasema sina la ziada. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo na usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu muhimu pindi tuzipakiapo hapa. Kwaheri.